Ni kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC inamchunguza afisa mkuu mtendaji wa shirika la maji la Central Rift Valley Samuel Oruma kuhusiana na sakata ya shilingi bilioni 1.7.
Naam, inadaiwa kwamba Mhandisi Oruma aliidhinisha kubadilishwa kwa muundo wa mabomba ya maji kwa ujenzi katika miji ya Bomet, Longisa na Mulot ambayo gharama yake ilikuwa ya juu.
Na Safina Cheng na maelezo zaidi.
Muda mchache baada ya mkurugenzi mkuu mtendaji wa shirika la ustawishaji wa maji la Athi Water Works Michael Thuita kujiuzulu, mwenzake wa Central Rift Valley Water Samuel Oruma pia anachunguzwa, huku uchunguzi wa sakata ya mabilioni ya miradi ya maji ukiendelea. EACC inamchunguza mhandisi Samuel Oruma kuhusu madai ya utoaji zabuni usiofaa wa ujenzi wa mfumo wa maji na usafi wa mazingira katika miji ya Bomet, Longisa na Mulot chini ya kandarasi iliyotolewa kwa kampuni ya China Railways Engineering Group Limited kwa gharama ya shilingi bilioni 1.7. Kinachozidisha masaibu ya Oruma ni madai kwamba alikiuka taratibu zinazofaa kwa kuidhinisha mabomba ya ujenzi wa miundo mbinu ya maji katika miji ya Bomet, Longisa na Mulot, hii ikiwa licha ya hofu kuibuliwa kuhusu ubora wa mabomba hayo. Inasemekana kuwa sababu za mhandisi Oruma za kuidhinisha mabadiliko hayo ilikuwa kwamba mabomba ya GRP yangeokoa hadi asilimia 2.5 ya gharama ya mradi na kupunguza muda wa ujenzi wa mradi huo. Katika barua iliyoandikwa Mei 23 mwaka huu, EACC ilimwagiza mkurugenzi mkuu mtendaji kuikabidhi tume hiyo stakabadhi muhimu za kusaidia katika uchunguzi wa sakata ya mradi huo uliozinduliwa Aprili mwaka wa 2022 na unatarajiwa kunufaisha zaidi ya wakazi 200,000 katika maeneo bunge ya Bomet ya Kati na Chepalungu. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei tayari amependekeza kusimamishwa kazi kwa mhandisi Oruma huku uchunguzi wa sakata hiyo ukiendelea. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.